Sisi hawatavutwa tu kwa sababu tumekubaliana nao kuishi nao sawasawa na maisha wanaotaka kuishi wenyewe. Hapana, ila ile mienendo yetu yenye nguvu, yenye ushawishi wa kimungu itawafanya hawa watu wakubaliane na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana kama unanielewa. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Kwa hiyo panahitaji kuambatana na mtu ambaye ni sahihi. Ndipo sasa kuna somo ambalo lipo linasema lazima uchague mtu sahihi wa kuambatana naye au wa kuenenda naye. Inawezekana unaweza ukawa kwenye biashara, unaona biashara haiendi. Kwa sababu nini? Umechagua mtu ambaye sio sahihi. Ukachagua tu kwa sababu ana pesa ya kuweza kukubusti katika mtaji. Haleluya. Umechagua kwa sababu ana muonekano mzuri, pengine ukitembea naye anaweza akakubalika mbele za watu. Umechagua tu kuishi na huyu mtu kwa sababu nini? Pengine ana lugha ya ushawishi wa kimwili. Sawa, ana lugha ya ushawishi wa kimwili, ana lugha ya ushawishi wa namna ya muonekano, lakini umeambatana na mtu ambaye sio sahihi. Kwa hiyo kama umeambatana na mtu ambaye sio sahihi, lazima tu kuna baadhi ya mambo ya kwako yatashuka. Haleluya, haleluya. Tupo kwenye kichwa chetu cha somo kinaitwa faragha. Haleluya, kinaitwa faragha. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe makini kuchagua na kuambatana na watu ambao ni sahihi. Ukiambatana na mtu ambaye ni sahihi, atakuwa tayari kukurudisha pale ambapo unakuwa wewe upo katika hali ya kutindikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika haya maisha tunayoishi ni maisha ambayo yana vikwazo vingi, yana majaribu mengi, yana mitihani mingi. Na katika hii mitihani kuna sehemu ya Mungu kusimama na wewe ili aweze kukuvusha katika hiyo mitihani. Haleluya. Kuna sehemu ya Mungu kusimama na wewe pasipo mtu yoyote, pasipo ndugu yoyote, pasipo rafiki yeyote, ili uweze kuvuka katika huo mtihani unaopitia. Lakini pia kuna nafasi ambayo Mungu anaifanya kwa watu wa karibu ambao ni marafiki wa usawa, ambao ni watu wa usawa, ambao ni wapendwa wa usawa, ambao hata kama unaenda kuingia shimoni, hawa watu watakuwa bega kwa bega na wewe ili waweze kukushika mkono usiingie pale pabaya ambapo pengine shetani alitarajia uingie hapo. Kwa Mungu anawaandaa watu maalum, haleluya, ambao pengine walikuwa ni miongoni mwa marafiki, pengine walikuwa ni miongoni mwa ndugu, pengine walikuwa ni miongoni mwa jamaa, lakini Mungu anayejiwekea watu, anajisazia watu wa kuweza kukubeba na kuweza kukuchukua wakati wa kusumbuka kwako au wakati wa kukosa nguvu ya kusimama wewe kama wewe. Haleluya, haleluya. Sasa hapo ni wakati wa kuwa makini. Amen. Haleluya. Ni wakati wa kuwa makini kwa sababu wakati wa jaribu watu wanainuka wengi, washauri wanakuwa wengi. Haleluya. Watu wa kukupa njia mbadala wanakuwa wengi. Wanakuwa wengi kana kwamba unakuwa unashindwa sasa ni yupi nimuone, yupi nimwangalie nisaidie. Haleluya. Lakini kumbe ukinyosha jicho lako kwa Mungu, Mungu anaweza akakuonyesha kwamba yupi ni mtu sahihi awezaye kuambatana na wewe wakati wa hiyo shida. Wakati unapomtazama Mungu anaweza akakunyoshea ni yupi atakayesimama na wewe kwenye huo mzigo ili aweze kukutua, uweze kufika na kutoka salama pale unapotaka kuenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa ugundue kwamba wa kumsikiliza zaidi neno la Mungu linasemaje? Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Ndio maana unakuta kwamba hawa mitume wamekuwa wakimsikiliza Yesu kuliko mtu mwingine yoyote. Walikuwa wakimwamini Yesu kuliko mtu mwingine yoyote. Walikuwa tayari kuamini kufa na kupona. Kwa sababu nini? Walilisikia lile neno la ushuhuda kutoka Musa.